Hasa yale maneno ya pale mwisho yanapoanzia "Notwithstanding the foregoing, any dispute between the state parties in respect of such circumstances shall be dealt with in accordance with the requirement of Article 20 of this agreement." Kipengele hiki cha 23(4) kama wanavyopotosha kwamba hakina ukomo, hiki ni nacho vile vile kina ukomo, na ndio maana hapa nilipopasoma panaelezea kwamba ikifikia hapo watarudi kwenye ibara ya 20 ambayo inaelezea jinsi ya kutatua migogoro na mkataba huu utafikia ukomo. CCM oye! Sio eneo moja, yako maeneo mengi yanayoelezea ukomo wa mkataba huu. Lakini kwa ibara ya 14, ibara hii imewekwa na inaeleza wazi, siku yoyote serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiamua kukomesha, kufika mwisho, ina uwezo, inaitwa expropriation clause, ina uwezo wa kurejesha mradi, ilhali nchi hii inaendeshwa na katiba na sheria. Sheria zifuatwe, fidia stahiki ipatikane, ili kila mtu achukue chake. Kwa ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Nyanda za Juu Kusini, swala la ukomo, mkataba huu una ukomo na nimeelezea vizuri ibara zote 5 ibara ndogo ya 4, 23 ibara ndogo ya kwanza, 24 ibara ndogo ya 4 na ibara ya 14, zote zinaelezea ukomo wa mkataba huu. Swala la migogoro na usuluhishi wa migogoro, CCM oye! CCM oye! Hivi kutakuwa na mkataba usiokuwa na usuluhishi wa migogoro? Hata ndoa yenyewe na usuluhishi. Si ndio maana kuna mshenga. CCM oye! Ibara ya 20 inaelezea kinagaubaga jinsi migogoro itavyotatuliwa, na kwa kuwa huu ni mkataba wa kimataifa kama nilivyosema, kutokana na Vienna Convention, inashauriwa ama inaelezewa kwenye mkataba huu kwamba diplomatic channels, tutafute usuluhishi wa kidiplomasia katika kutatua migogoro inayojitokeza. Na katika hili niseme wazi kabisa, ibara ya 20 ibara ndogo ya 3 inaeleza wazi kwamba inapotokea mgogoro, kwa sababu mkataba huu umesainiwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Tanzania, umesainiwa na Emirate of Dubai kwa niaba ya Dubai, basi inapotokea mgogoro patafutwe neutral ground, itafutwe eneo ambalo halijalalia upande wowote, ili suluhu hiyo iweze kuwa inatenda haki. Hivi kuanzia lini ikaja timu yangu hapa Da Young Africa kucheza na Mbeya City, alafu refa akatoka Mbeya? Umeona wapi? Au Yanga ije kucheza hapa ije na refa ametoka Dar es Salaam, tena shabiki wa Yanga, inawezekanaje? Lazima zinapocheza timu mbili refa atoke sehemu ambayo ni neutral ili aweze kutenda haki. Huu ni mkataba wa kimataifa baina ya Tanzania na Dubai, na hili wala lisiwape tabu. Kuna mtu anakuambia Tanzania ni nchi, lakini kule Arabuni nchi ni UAE. Anachanganya mambo. UAE ni United Arab Emirates, Umoja wa Falme za Kiarabu. Kwanza unapotaja tu falme, lazima ujue ni nchi inayoongozwa kwa kutumia mfumo wa kifalme. Na kati ya falme 7 zinazounda UAE, mojawapo ndiyo Emirate of Dubai ama falme ya Dubai. Sasa mtu akikwambia kwamba Dubai sio nchi, wakati Dubai ni falme, na kuna mtu mmoja alisema alienda Dubai, alipewa visa ya Dubai au alipewa visa ya UAE? Kama ukienda Dubai unapata visa ya Dubai, unawezaje kulinganisha Emirate of Dubai ukalinganisha na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kuna Zanzibar na kuna Tanzania bara? Ushawahi kusikia mtu kapewa visa ya Zanzibar au mtu akapewa visa ya Tanzania bara? Nchi yetu kwa sababu ni Jamhuri ya Muungano, visa yake na mahusiano yake ya kimataifa ni jambo moja. Umoja wa Falme za Kiarabu, ukisoma katiba yao ibara ya 123, yako mambo yanayoelekezwa ambayo ni mambo ambayo Emirate of Dubai kama moja kati ya falme 7 inaruhusiwa kuyafanya. Na hata wakisoma yale mambo ya kuingia mikataba wanaishia ile neighboring state, hawasomi pale kwenye neighboring regions, kwa maana ya maeneo jirani ama kanda jirani.
ama maeneo jirani na eneo lile la ukanda ule ama falme ile ya Dubai ambayo Tanzania ni moja kati ya maeneo hayo. CCM oye! Na ndiyo maana ukiulizwa swali, mkataba huu umetumia sheria gani? Jibu litakuja kule kule kwenye Vienna Convention kwamba IGA hii itatumia tafsiri yake pamoja na kupata nguvu yake ya kisheria kwenye Vienna Convention, itatumia tafsiri yake kwenye English law. Lakini ukisoma kwenye ibara inayoelezea sheria zinazotumika, inaeleza wazi kwamba sheria zitazotumika kwenye host government agreement na sheria zitazotumika kwenye project agreement zitakuwa sheria za Tanzania. CCM oye! CCM oye! Na pale awali nimeshasema kwamba hakuna mradi ulioanza mpaka itaposainiwa HGA na mpaka itaposainiwa project agreement. Na mkataba huu unasema project agreement ikisainiwa itasainiwa kwa sheria za Tanzania. Kwa yale ambayo wanayakimbilia yote kwanza yako kwenye mkataba huu, lakini mengine bado hayajafikiwa. Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake wako makini sana katika kuhakikisha maslahi ya taifa hili yanalindwa katika kuelekea kwenye uwekezaji ambao utakuza na kuboresha uchumi wetu ukiwemo wananchi wa nyanda za juu kusini. Lakini kama haitoshi, mkataba huu unaeleza wazi kwamba kampuni itayotumika kuwekeza hapa lazima itasajiliwa kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama itasajiliwa kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake sheria zote za kazi, sheria zote za kodi, sheria zote watazozitumia zitakuwa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Ndugu zangu, mimi niwathibitishie kwamba hakuna eneo ambalo mimi nimeona serikali imekuwa makini zaidi ya eneo la kuingia mkataba huu wa IGA ambao unaenda kufanya bandari yetu kuwa moja kati ya bandari zitazokuwa na ufanisi mkubwa, kama alivyoeleza hapa ndugu yangu Silinde kwamba katika nchi yoyote ambayo itaboresha bandari, basi uchumi wa Tanzania unaenda kupaa. Na sisi kule pwani tunasema palipo riziki hapakosi fitina. Hapa sasa ndo panafanya watu watoe maneno, kwa sababu wanaona nchi yetu inaenda kufanikiwa, wanaona Tanzania inaenda kupaa kiuchumi chini ya uongozi wa mwanamama shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan, na hili hawataki kuliona, na ndio maana wanapiga makelele kuweza kutuondoa kwenye reli. Mimi nikipongeze Chama cha Mapinduzi, niipongeze serikali, niwapongeze wana nyanda za juu kusini kwa kusimama pamoja katika kutetea maslahi mapana ya taifa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mkataba huu unaruhusu kufanya marekebisho. Maana wako watu wanadhani kwamba baada ya kusainiwa mkataba huu basi ndo umeandikwa, hautokaa uguswe. Ibara ya 22 inaeleza wazi kinaga ubaga kwamba nchi hizi mbili kwa wakati wowote zikihitaji marekebisho, ibara ya 22 imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha eneo lolote wanalohitaji marekebisho, basi watakaa kwa pamoja na watafanya marekebisho. Lakini vile vile niseme, wako watu wanasema ukisoma mkataba huu unasema uliposainiwa Oktoba mwaka jana, ndani ya siku 30 ulitakiwa kwenda bungeni kuridhiwa. Si kweli. Ibara ya 25 ibara ndogo ya pili imeweka maneno within 30 days to commence the process of ratification. Ibara hii imeweka ndani ya siku 30 nchi husika ianze mchakato wa kuridhia. Kuna mchakato wa siku moja. Ili nyaraka hii ifike bungeni kuridhiwa, uko mchakato mrefu sana ndani ya serikali ambao ulitakiwa ndani ya siku 30 uanze, na mkataba huu umezingatiwa. Ndani ya siku 30 mchakato huo ulianza na baadaye ukafika bungeni, na pale bungeni napo nimeeleza pale awali kulikuwa na mchakato wake na wenyewe ukafanyika, na ndio maana tarehe 10 mwezi Juni mkataba huu ukaridhiwa na sasa uko tayari kuendelea kwenye hatua zinazofuata.
Sasa wako wengine wanahoji kule kwenye utiaji saini, wanaishiwa hoja. Wanaishiwa hoja kwa sababu ibara ya 28 ya mkataba huu inaeleza taratibu za utiaji saini wa mkataba, na kila nchi iliyotia saini, upande wa Tanzania na upande wa Dubai, kila nchi ina jukumu la kuhakikisha mkataba huu umetiwa saini kwa watu wenye nguvu na mamlaka ya kufanya hivyo kutokana na sheria za nchi zao na mamlaka walionayo kwa katiba zao. Hilo limefanyika bila shaka yoyote. CCM oye! CCM oye! Na kwa kuwa watu wengi kazi yao kubwa ni kutengeneza hofu na taharuki kwenye umma, huwa hawasemi bila kumalizia na ulinzi na usalama, kwamba wanasema bandari hii ikiendeshwa na mtu binafsi, basi inawezekana kabisa nchi yetu isiwe salama, inawezekana akaingiza mizigo ambayo sio sahihi, inawezekana akaingiza silaha, inawezekana akaingiza vitu ambavyo sio sahihi ama havina afya kwa Watanzania. Jambo hilo sio kweli, na ndio maana ninasema wazi kwamba Kiswahili kimepungukiwa maneno. Kinachoenda kufanyika pale bandarini ni kuingia concession agreements. Sasa concession Kiswahili chake nimetindikiwa. Panaenda kuingiwa mikataba mingine ya upangishaji, mingine ya uendeshaji. Wale ambao wamewahi kufika Dar es Salaam, wale ambao wamewahi kusafiri kwa ndege kwenda Dar es Salaam, pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam, uendeshaji wa shughuli za uwanja hazifanywi na serikali, kama ilivyokuwa mamlaka ya bandari Tanzania TPA inavyopewa mamlaka kwa sheria namba 17 ya mwaka 2004 kuendesha bandari zote nchini, pale Dar es Salaam, hapa Songwe na viwanja vyote vya ndege. Mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania Airport Authorities imepewa mamlaka ya kumiliki na kuendesha viwanja vyote. Lakini ukienda pale Julius Nyerere International Airport, aliyepewa concession, aliyepewa mkataba wa kuhudumia uwanja ni kampuni za kigeni. Ipo kampuni ya Swissport, ipo kampuni ya NAS na zipo kampuni nyingine. Zinafanya kazi gani? Zinafanya kazi ya huduma kwa abiria, kazi ya kuchukua tiketi za abiria, kuwapa nyaraka za kuingia kwenye ndege, kazi ya kukusanya mizigo ya abiria, kuweka alama, kupakia kwenye ndege, kushusha kwenye ndege, kusafisha ndege. Lakini pale uwanja wa ndege kazi zote za ulinzi na usalama zinafanywa na vyombo vya ulinzi na usalama vya taifa letu. Pale wako polisi, wako maafisa wa usalama, wanafanya kazi ya kuhakikisha uwanja wetu wa ndege, abiria wake, kinachoingia na kutoka, mizigo inayoingia na kutoka, yote iko salama. Kazi ya usalama wa chakula pale uwanja wa ndege iko mamlaka ya chakula TMDA, iko pale mamlaka ya serikali kuhakikisha chakula chote na dawa zinazoingia pale ziko salama. Kazi ya viwango iko TBS, taasisi ya serikali, iko pale uwanja wa ndege. Swissport hahusiki na masuala hayo, iko pale kuhakikisha usalama wa kila kitu na kiwango kinachoingia pale. Swala la ukusanyaji wa kodi ya forodha, wako mamlaka ya mapato Tanzania TRA. TRA wako pale kuhakikisha mzigo wowote unaoingia nchini unaopashwa kulipiwa kodi, kodi inakusanywa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Ndugu zangu wana Nyanda za Juu Kusini, kitachoenda kufanyika kwenye bandari zetu ikiwemo bandari ya Dar es Salaam ni kwenda kuhakikisha shughuli zile za uendeshaji zinapewa mwekezaji ambaye amebobea kwenye uendeshaji, amebobea kwenye utafutaji wa mizigo, amebobea kwenye mitambo, amebobea kwenye tehama, kwenye mifumo. Amesema hapa naibu waziri wa uchukuzi, mifumo ambayo inasomana ili mizigo ya watu wetu wanaoenda kwenye nchi ambayo tunazihudumia, mizigo ya Watanzania iweze kuingia kwa kasi, uchumi wetu uboreke. Masuala yote ya ulinzi na usalama kwenye bandari zenu yatakuwa chini ya mikono salama ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, jeshi letu la wananchi, usalama wa taifa, na amiri jeshi mkuu wa majeshi hayo si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ataenda kuhakikisha nchi yetu itakuwa salama wakati wote, asiwatishe mtu yoyote wala asipotoshe.
Lakini jambo lingine ni dogo, lakini acha niseme jambo la usiri wa mikataba. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, hakuna jambo duniani lisilokuwa na usiri. Hata mkataba huu ibara ya 10 imesisitiza lazima mikataba iwe na siri. Hatuwezi kuwa na kila jambo liko hadharani. Hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza inatoa haki ya kila Mtanzania kupiga kura aliyofikisha umri wa miaka 18. Kuna kura ya wazi umewahi kuiona? Chama cha Mapinduzi, wabunge wote hawa waliotambulishwa, serikali yetu imeingia madarakani mwaka 2020 kwa kupitia kura ya siri. CCM oye! CCM oye! Au kule nyumbani password ya simu yako mwenzio anaijua. Sasa tuanzie na nyumbani. Kila jambo lina usiri wa aina yake. Sasa swala la usiri kwenye mikataba sio jambo la kwanza na wala halitokuwa jambo la mwisho. Hata sisi kwenye maisha yetu yako mambo ya hadharani na yako mambo si. CCM oye! CCM oye! Hata ukuzulia kwenye harusi yako mambo pale kanisani, msikitini tutakuwa wote. Tutaenda ukumbini pale tutacheza wote na bwana harusi na bi harusi. Hivi kwenye fungate tunaenda wote. Yako mambo ya bwana harusi na bi harusi wataenda kuyafanya sirini. Sio kwamba sisi hatujahusika kwenye harusi hiyo, tumehusika, lakini kwa kiasi ambacho tumekasimiwa sisi kuhusika. Kwa ndugu zangu, asiwapotoshe mtu. Kwa katiba hiyo hiyo tuliyojiwekea, yako mambo ni siri ya serikali, yako mambo yako bungeni. Hata sisi pale bungeni kamati zetu za bunge zinajiendesha kwenye faragha. Hata ile kamati ya pamoja aliyoiunda Mheshimiwa Spika pamoja ndiyo kiongozi mkuu wa muhimili, lakini kamati ile ya pamoja tulijiendesha kwenye faragha, na mwisho wa siku tumepeleka taarifa bungeni kwake Mheshimiwa Spika na kwa bunge zima, lakini tulivyoendesha mle ndani ilikuwa ni siri baina ya zile kamati mbili. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kama alivyosema katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, mimi nilikuja hapa kumsindikiza katibu mkuu. Mkutano huu mimi si wa kwangu, na katibu mkuu alinipa kazi moja tu kama nilivyosema, kazi ya kidege ya kuja kutoa ujumbe kufikisha nyanda za juu kusini kwenye maeneo ya kisheria ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenye mkataba huu ambao Watanzania wengi hawakupata fursa nzuri ya kuelezewa, wana CCM wengi hawakupata fursa nzuri ya kuelezewa. Ikajitokeza kikundi kidogo cha watu kikatoa taarifa potofu na ikashika moto, ikatengeneza tahadhari, ikatengeneza hofu, ikatengeneza sitofahamu. Kazi nilopewa ni kuja kuwapitisha kwenye yale maeneo muhimu, na mimi niseme tu, wakati wowote kwenye mikoa hii mitano tutakuja kufanya kazi hii ili kila Mtanzania kwa ibara ile ya 8 ya katiba ana haki ya kufahamu kwa mamlaka yake ya kikatiba kazi inayofanywa na serikali yake na jambo linaenda kuingiwa kwenye bandari. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nakushukuru sana, lakini nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru viongozi wa chama changu, wenye viti wote wa mikoa hii mitano, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, wana CCM wenzangu kwa kujitokeza kwa wingi kuja kwenye mkutano huu. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, uwanja huu mimi sio mgeni. Tarehe 8 Julai mwaka 2014 nilikuwa hapa. Nilikuja kumsimika kamanda wa umoja wa vijana mkoa wa Mbeya wakati huu 2014. Ndio maana hata niliposikia kwamba nitakuja kwenye uwanja huu, hata kamati ya ufundi haikupata tabu sana kucheza na sauti yangu. Nilijua mambo hapa ni mazuri. Na washukuru sana watu wa Mbeya, na washukuru sana wananchi wa nyanda za juu kusini, na washukuru sana wana CCM wenzangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.